Hello, mambo vipi watu wa Star Extension Media Pro? Leo tupo kama tulivyokuambia, tunaendelea kukuletea watu maarufu ambao unawajua wewe kupitia tamthilia fulani na zingine kazi zao ambazo wanazozifanya. Hii unaitazama ni Star Extension Media Pro. Leo tuko na exclusive interview pamoja na Bi.STAR ambao tutaongea naye masuala mawili matatu. Nikitaja jina hilo nice unajua sana, na kupitia hapa basi utajua zaidi na zile kazi ambazo anaendelea kuzifanya, kazi yake ambayo anayo baada ya yani kuacha kazi ambazo ni za kuigiza, ni kazi gani zingine ambazo anazozifanya. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Leo ni exclusive interview na Bi.STAR ambayo utaongea naye. Ulimjua sana, unamjua sana na ulimjua na unamjua tu najua, lakini leo utaenda kujua mengi tena zaidi kuliko haya ambayo uliokuwa unayajua wewe, na yote ambayo yaliyoendelea pia utaenda kujua, na vitu ambavyo vinavyoendelea kadha, pamoja na umaarufu wake, ulianzia wapi hadi sasa hivi, je, malengo yake anayaona, na kazi zingine anazozifanya tofauti na hizi za kuigiza na vitu vingine. Basi ni mtu ambaye ni wa kawaida like kutokana na umaarufu wake huwezi ukategemea kama ndivyo alivyo, yani maisha alionayo na watu wengine kama ndo alivyo, yani hivyo. Mimi naitwa Evelyn Chadora, tuko na Bi.STAR, tutajua mengi zaidi. Sasa hizi
Salama.
Shikamoo.
Maraba mama.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa, naona unang'aa, umependeza, hali si mbaya. Tupe siri ya mafanikio.
Kwanza ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na mbingu, ndo anayetoa pumzi na ming'ao ya kila binadamu au kila kiumbe.
Ni kweli. Kutokana mimi najua jina kama Bi.STAR. Sasa sijajua majina yako kamili, labda kidogo tunaweza tukajua.
Mimi naitwa Shamila Rashidi Ndwangila Mngoni kutoka Songea.
Yeah. Mama, tuambie kwenye karia hii ulijikutaje? Yaani ulijikutaje na ulianza kujitafuta muda gani hadi ukaja kufikia hatua hii?
Mimi nafikiri Mwenyezi Mungu ndo anayeongoza kila kitu. Sikuwa na hilo wazo la kuwa labda mimi nitakuwa hivi na hii kazi ambayo mimi naifanya. Imetokea tu. Yaani sikulijua hilo kama nitakuja kuwa mwigizaji au nitakuwa msanii. Lakini baadaye nikatokea tu kupenda kuwa msanii, lakini msanii sio kwa sekta hii ya uigizaji. Kwa napenda kuimba. Kuimba, kuimba, kuimba. Kwa hiyo nikajiunga miaka Taarabu, Bongo Flava, we chochote kile bwana.
Kuimba nyimbo gani?
Unaona sasa, miaka ya 98 hivi niliingia kwenye kundi moja linaitwa Tandale Modern Taarabu. Lile kundi lilikuwa linafanya maigizo, lina ngoma, ngongoti kupanda, sarakasi, yani vitu vingi sana. Kuimba kwa maana ya kwaya, taarabu. Kwa hiyo mimi nikawa napenda sana kuimba, naimba kwaya, naimba taarabu, wanaita manju. Kwa hiyo nilikuwa nasimama mbele kabisa, yani kama kinara. Nilikuwa naimba, nacheza ngoma za makabila yote, yote nitacheza, lakini sindimba, lizombe, yani ilikuwa mwake mwake. Unaona, kwa hiyo ikawa hivyo, lakini nikaendelea hivyo hivyo, akaja Muogo Mchungu kwenye grupu letu. Alivyokuja Muogo Mchungu kwenye grupu, akawa yeye analeta maigizo maigizo yale, anatufundisha hivi, ana nani hivi. Mimi wananiambia niigize. Sasa mimi kwanza nina ugonjwa wa kucheka cheka. Yaani siwezi, yani mimi nikifanya hivi nacheka. Na hiyo tabia mpaka leo, yani huo kigonjwa hicho kikija cha kucheka, kamera zinawekwa pembeni.
Madhaifu ya mtu.
Kwa hiyo nikawa ndo naigiza igiza, wananiona huyu mbona anajua. Unajua mpira anacheza aliye nje. Kwa hiyo wanaokaa nje wanajua kabisa huyu mtu anajua, ila mimi kiukweli sikuwa najua kama anajua kuigiza. Kumbe anayenitazama anaona kuna radha fulani naweza kuifanya. Muogo akaenda Kaole. Alivyoenda Kaole akacheza cheza ile mchezo unaitwa Ujafa Hujaumbika. Ndio mchezo wa kwanza wa Kaole. Wa pili ukafuata Fukuto. Wakati wanacheza Ujafa Hujaumbika mwishoni, akamwambia director Christian Muhenga, akasema kuna binti anajua sana kuigiza ila hapendi.
Kipindi hicho bado binti binti.
Binti shoga yangu, na wewe nao utakuwa kama mie. Ehe, binti na mimi nakwambia nilikuwa cheupe chembamba au na mwili. Basi director akasema twende. Wakaja nyumbani. Wakati huo Nimejifungua mwanangu kana miezi 3 na anaitwa. Basi walivyoniambia ile habari nikamwambia kiukweli napenda sana kuimba, mimi sipendi kuigiza. Alafu kata yangu kuigiza ilikuwa haina mashiko. Yaani mimi binafsi sipendagi uongo yani. Maisha yangu sipendi uongo. Kwa hiyo kisha niambia neno naigiza, naambia kwa hiyo nitakuwa naishi maisha yote naigiza. Na yani naongopa tu maisha yote. Alikuwa anacheka, yani sasa hivi najua alikuwa anacheka kwa sababu gani? Alikuwa anajua kabisa huyu anakosa pesa. Nikasema mimi siwezi bwana kuongopa. Yani naongopa mwema kumbe ni mbaya, naongopa mbaya kumbe ni mwema. Yani naongopa mara mchawi, siwezi. Walinibembeleza kuanzia ilikuwa saa 11 jioni mpaka sijui saa 5 kasoro hivi usiku. Wakasema huyu tumwache. Ila director aliniacha na neno moja tu akasema sawa, unapenda kuimba, lakini kuimba, kuigiza vyote ni sanaa. Ila huwezi kujua sanaa gani itakutoa. Wakaondoka. Sasa kila nikikaa kama movie inakuja sanaa gani itakutoa. Ehe. Unajua binadamu tunatakiwa tutafakari. Mtu akikukera, akifanyaje, lakini unatakiwa utafakari yani baadaye. Mbona amenisema? Nimekosea wapi? Ukirudi unaweza ukajua kweli kosa lako. Kwa hiyo mimi pale kwa njia hiyo ilinisaidia kujitafakari, nikasema lakini sijui. Alafu nilikuwa na tabia ya uoga. Kutoka kundi nilozoea alafu nikaenda tena kwa watu ambao siwajui ni mtihani. Alafu hiyo tabia sasa hivi ndo naona kama ndo inapotea. Nimeishi nayo sana. Kutoka kwa watu nilowazoea kuingia tena kwa watu wapya ni mtihani.
Na je, kutokana na hayo yote uliyoyapitia, je, sasa hapo ulipofikia sasa hivi, unaona kuwa ndo umefika sasa maeneo ambayo iliyokuwa natakiwa wewe ufike au ndo bado safari inaendelea?
Kwa sababu naendelea kupumua, safari bado. Umenielewa eh? Ehe, niko Tanzania, nivuke basi na mipaka ya nje huko.
Je, umeshawahi kupata contact yoyote ya nje kwenda kufanya kazi nje?
Hapana, ndani ya Tanzania tu ndo nafanya hivyo, labda mikoa tofauti tofauti. Niko kwenye mikoa tofauti tofauti. Lakini kwa maana ya nje inshallah.
Mama, tukienda kwenye tamthilia hizi ambazo unazozifanya, kwanza tuanzie huko Azam TV ambapo watu wengi wanakuona huko. Na umefanya kazi nyingi nzuri, lakini kwa movie ambayo ni pendwa sana ya watu waliosikia, yani ambao kila mtu sasa hivi tulikujua kama Mwadawa, Mwadawa eh?
Mwadawa.
Ehe, ambayo watu walijua ni Kombolela. Una series nyingi ambazo umefanya, zahanati na zinginezo nyingi. Kwa nini wewe tu? Kwa nini vile vitu vilikuja kwako tu? Na kwa nini watu wanaendelea kukuchagua wewe kwa kuendelea kufanya nafasi nzuri kama zile?
Mimi niseme kazi moja huanzisha nyingine. Kazi zinataka nidhamu, maarifa, juhudi, umenielewa eh? Na ufanisi wa ile kazi ya mtu ambaye amekupa. Kwa hiyo kama unafanya kazi ya mtu vizuri, kwa sababu hii si biashara, unapofanya biashara lazima upate faida. Kwa hiyo umefanya kazi ya mtu vizuri, producer atatamani kucheza na wewe, lakini atatamani kumuuliza producer mwenziwe labda, bwana huyu vipi? Ndiyo kimuonekano nimeridhika na kazi yake, tabia iko vipi, iko hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ndo hicho.
Kwenye Kombolela ni movie, ni tamthilia ambayo wewe mwenyewe kwanza ulichukuliaje kwanza kwenye tamthilia zote ambazo ulizifanya kwa Azam TV ambazo zinarusha Azam TV? Kombolela ulichukuliaje?
Nilichukuliaje kivipi?
Au iliongeza nini kwenye sanaa yako?
Imeongeza impact tu kubwa kwa watu, kwangu mimi mwenyewe.
Hivi kwanza mwenyewe ukikaga unaangalia hivi unasemaga kweli huyu mimi au kuna mwingine zaidi ya?
Umenielewa? Hilo swali huwa najiuliza, hivi huyu ni mimi? Alafu nasema siwezi kuishi na mtu kama huyu.
Kwa nini labda?
Mtu hana mbele wala nyuma, ni mkorofi, yani anajikubali wakati sehemu sio. Si unajua fujo fujo, mtu hamheshimu baba, hamheshimu mama, haheshimu jirani, yani hakuna mtu yoyote laizi, yani labda upate fimbo ya Mungu ndio unasema he, kumbe kuna Mungu, lakini huwezi kuishi yani na mtu kama yule, nani wapo.
Kweli.
Si tunasimama badala yao yani.
Na je, hizi nyingine ambazo twende DSTV, kuna Jua Kali, kuna zingine. Je, ni movie gani ambayo inayorushwa DSTV ambayo wewe mwenyewe pia ukiangalia unasema hey, ada kweli mimi nipo.
Zote nzuri. Nilicheza Nyavu, story nzuri sana. Nilipewa uhusika mzuri mno. Na hata hii Jua Kali, story ni nzuri na nimepewa uhusika mzuri. Wanyavu ni tofauti uhusika wake na huku kwenye nani, kwenye Jua Kali. Lakini zote ni nzuri.
Na je, ushawahi kukaa mtu mwingine labda ushapitia changamoto yoyote hapa katikati kutokana na hali ya kwako wewe na watu wengine? Labda kuna mtu ambaye naye anaigiza labda alitamani kufanya kama wewe lakini ile nafasi haiwezi inabidi ufanye wewe. Ushawahi kukutana na hiyo changamoto?
Mara nyingi tu.
Inakuwaje yani?
Mimi sijui wenyewe sasa wenye kazi zao. Naweza wakafikiria wao badala ya huyu wacheze. Sasa sijui ni story. Mimi nafikiri labda story inamfuata mtu. Kwa hiyo ni hivyo. Mara nyingi tu anaweza akachaguliwa huyu, nikaitwa mimi, au nikachaguliwa mimi, akaitwa mtu mwingine. Hiyo pia ipo hiyo. Hata mtu akasema hapa B.Star, hapana sio B.Star. Hapa acheze mtu mwingine. Yaani kwenye story ni kitu cha kawaida sana.
Na je, kuna kazi nyingine unazozifanya tofauti na hizi tamthilia zinazorushwa?
Kazi nyingine ya kuniingizia kipato?
Ndio.
Okay. Mimi ni fundi cherehani, kwa maana fundi nguo wa kike, nguo za kike na mkulima. Tunajua chakula ndo kila kitu. Na ndani ya ukulima kwanza mimi ni muoga wa njaa, alafu na pesa pia inaingia. Kwa hiyo hizo ni kazi zangu zingine, pia ni MC nafunda. Umenielewa mama? Ehe. Hizo ndo kazi zangu ambazo mimi zinaniingizia pesa. Na pia ni mjasiriamali, natengeneza sabuni za maji. Yaani nina vitu vingi sana ninavyovijua navitengeneza ambavyo nikisema hiki nasimama na hiki kinaniingizia pesa.
Je, ushawahi kutana na mtu akakwambia, "Mama, mbona sijamtegemea, anaishi maisha ya kawaida tofauti na ambavyo mimi ninavyomuona, nilikuwa najua labda ni mtu ambaye ni wa class sana, ambaye labda ana maisha yake ya ajabu mazuri tu." Like unamkuta kwenye kushona nguo, kulima, kunini. Je, ushawahi kukutana na hao watu na wakakushangaa na ukajaribu kuongea nao moja mbili tatu?
Nakutana na watu wananishangaa kwa maana ya wanamchukua yule wa kwenye television ndo mimi. Utasikia mtu mbona hapa mpole? Mbona mpole sana hapa? Nawaambia jamani, mimi yule sio mimi. Na ndio maana tunabadilishwa majina. Mimi ndio maana najitambulisha naitwa Shamila. Kule unaweza kukuta huyu sijui Ashura Nongwa, huyu Mwadawa, huyu sijui Mama Semeni, unakuja kukuta huku tena Mwanamkasi, umenielewa? Kwa hiyo niko tofauti, mimi ni tofauti sana na yule ambaye ninayemcheza pale. Na hata nikipewa nacheza ya upole sana kama nilivyocheza kwenye Hatia, sio mimi. Sina ukali na sina upole huo. Yaani mimi ni mtu wa kawaida na kuishi maisha ya kawaida ndio napenda. Kwa sababu kabla ya umaarufu nilikuwa ni mtu wa kawaida. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuishi kiumaarufu mimi kwangu naona ndo hayo sio nataka ya kuigiza. Umeelewa eh? Kama nina chumba cha makuti nitalala hapo, kama nina hiki, yani hivyo. Lakini mwisho wa siku umaarufu wangu hautomsaidia mtu yoyote kitu chochote. Nao labda kama ni kuvimba au kujiona mimi superstar sana, wao ndo walioniweka mimi hapa. Unanielewa eh? Kwa hiyo mimi naona watu wote tuko sawa. Ndio maana najishusha kwa kila sekta.
Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo Watanzania wengi hawavijui kutoka kwako.
Hivyo ndo hawavijui, lakini wasiokuwa karibu na mimi, lakini anayekuwa karibu na mimi anajua sifa yangu ni hiyo.
Mama, unaizungumziaje tamthilia hii ambayo inaruka sasa hivi ambayo ni ya Mchongo? Yaani ilikuwaje ile contact ulivyoipata?
Ile kwanza story ilikuwa mimi niwe mama mkwe. Umenielewa eh? Mayasa Mrisho ndo alikuwa kama mkwe wangu, ndo aolewe na huyu Sadala. Lakini ilivyokuja gauni, ikaja ile gauni Maya ikambana. Umeona huo mpango wa Mungu. Kwa hiyo hivyo mbana nikaanza kucheka. Nyinyi hii gauni size yangu hii. Ah mama, nikaijaribu papo ikanitosha. Basi wakasema kwa sababu ni demo, hebu piga tu hivyo. Ikapigwa hivyo bwana. Mimi ndo nimekuwa biharusi. Imeenda Azam wamesema hamna kubadilisha. Huyu huyu ndo atakayefanya nini? Ndo atakayecheza. Kwa hiyo ndo iko hivyo. Kwa hiyo ikaja script, Nimesoma, nimefurahi tu kwa sababu kwanza kwenye sanaa yangu sijawahi kupata karakta hii ya nani ya kuwa mimi naolewa na mume mdogo, japokuwa kwenye Mama Kimbo nilipata vipati kidogo hivi cha hiyo hiyo nani kipati hiki cha kuwa na nilikuwa na mume lakini nilikuwa na wanaita king'asti
Cha pembeni.
cha pembeni, nikawa najiita mwana kibinti special. Ile nilicheza kidogo, lakini hii sasa ndio ina role ndefu kwa maana ya nimeolewa kabisa. Mawifi wakwe hawataki, lakini mimi ndo kaka yao, ndo ninaye na hatoki.
Ndio umesha.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Basi tutajie baadhi ya tamthilia ambazo umeshazifanya zote unazozikumbuka ambazo unajua kabisa hili hizi nilifanya, zinapita DSTV, zinapita sijui ITV, sijui zingine zinapita huku, zinapita huku.
Tamthilia yangu ya kwanza nilicheza Hujafa Hujaumbika, nilicheza mwishoni. Unajua tuna ile watu mnacheza kwenye sherehe, hiyo ni ITV. Nyingine ITV Fukuto ndo ambayo nimeipatia jina la BI.STAR. Na hivyo toka hapo Fukuto kuna Radi, kuna Dira, kuna Zizimo, kuna hizo hizo ni za ITV. Nilivyokuja Azam ya kwanza ni Single Mama, nikaja Mama Kimbo, ikaja Kombolela, nimecheza Mwanamuziki, nimecheza Ndoano, nimecheza Hatia. Umeona? Hizo zote ni zipo na sasa niko Mchongo. Nimecheza Ndoa Yangu kwenye Azam ni Ndoano, lakini Ndoa Yangu nimecheza Star Times. Director yangu alikuwa Tea. Kwa hiyo ndo hivyo. DSTV Nyavu, ilianza na Nyavu, alafu na Jua Kali.
Ilikuwaje huku kwenye Jua Kali? Maana kuna sehemu nyingine unakuwa mkali, kuna sehemu nyingine unapoa, kuna sehemu nyingine kama sehemu, kuna kipande kimoja mimi nilikishuhudia pale unaenda kule kwa ukweni kwa mtoto wako, baadaye akaja akaletwa na bibi harusi kabisa, ikawa kama umepoa hadi mwenyewe ukasema kabisa hapa nimekuwa mpoa.
Kule mimi ni wa moto, niliingia wa moto, hata ingekuwa wewe ungekuwa wa moto kwa sababu mwanangu, mimi naishi Morogoro, mwanangu na mumewe nyumba moja, kuna binti kajichekesha akawa sasa anakuwa na mkwe wangu. Mwanangu kafanya fujo zote kachemka, kaona ngoja nimwite mama. Si raha yangu. Mimi ndo nimekuja nimeharibu kabisa, vurugu vurugu vurugu. Yaani mpaka pale unaona nimedondosha machozi, yaani ndo hivyo nimetumia kila aina ya mbinu, nimechemka, nimerudi, lakini machozi ya mtu mzima yameanza kujibu. Sijalia kijinga, kizembe.
Kwa kweli.
Nimerudi nyumbani lakini sijalia kizembe. Yaani hivyo Jua Kali ndo lilivyokuwa linawaka au linavyoendelea kuwaka.
Mama, kuna chochote ambacho unataka kuongea na watazamaji pamoja na watu wengine ambao wanaokufuata na wanaokupenda, mashabiki zako wanaokufuatilia mara kwa mara, tokea kipindi hiko unaimba na hapo utatupa na kapela kabisa.
Oye. Mimi niwaambie wadau, wapenzi wangu na wapenzi wa sales, maana ndo tunaelimisha kwa kweli. Tunaleta burudani lakini tunaelimisha jamani. Muendelee kuendelea kupata burudani, mtuendelee yani muendelee kutuombea dua, tuwape burudani zaidi na zaidi. Lakini msipokee kwa njia ya burudani tu, lakini mpokee kwa njia ya kujifunza. Maisha ni kujifunza. Ukiona unafundishwa kwa mihemko fulani ambayo huelewi, basi jifundishe kupitia burudani.
Unaweza kutoa kapela, maana ulisema huko nyuma ulikuwa na hiyo tunataka kapela. Hii hapa mic. Shika kabisa.
Penzi ni penzi lanipa adhabu, najikuta niko kwako. Ah, penzi yo, penzi lanipa adhabu, Najikuta niko kwako. Inatosha. Inatosha.
Ila hongera bana. Hongera, hata hicho kidogo kinatosha pia.
Asante, asante sana.
Nashukuru.
Na shukrani.
Asante.
Kila la heri.
Asante, siku njema pia na kwako.
Naye mami.
Na watu wa Star Extension Media Pro, tulikuwa na BI.STAR ambaye unamshuhudia kwenye tamthilia nyingi zinazorushwa kwenye vingamuzi pamoja na single ambazo ni movie za kawaida zinazopita tu. Pia na hizo ni pamoja na kazi kadha anazozifanya. BI.STAR amesema kuwa yeye ni fundi cherehani, analima, pia ni mwigizaji na anafanya vizuri, kama ulivyomsikia, lakini pia anajishughulisha na kazi nyingine tofauti na uigizaji. Amesema kuwa yeye ni mtu mpole sana, mcheshi, anapenda kucheka mara kwa mara. Watu tunamjua tu kwa kuchamba, maana mimi mwenyewe nilivyokuwa hivi, akinichamba hapa nitahisi nguo sina. Lakini ndo kama hivyo, kumbe ni mtu ambaye anapenda sana kucheka nini, like kuna vitu vingine anakuambia kuwa alijua anaishi maisha ya kuigiza, lakini kuna maisha mengine baada ya maisha ya kuigiza. Lakini ndio hivyo, tumepiga naye story 1 2 3, umemsikiliza vitu alivyoviongea na kazi alizozungumzia anazozifanya na kazi zake anatokea huko hadi sasa hivi. Yeye ni mtu wa kawaida sana, anapenda kuongea na watu. Star Extension Media Pro tumeona sio vibaya sana kukujia na hiyo exclusive, nikidhani umeenda kuliwazika na umepata vingi ambavyo ulikuwa vijui kuhusu yeye. Yamkini unapenda sana kumfuatilia kwenye vingamuzi tofauti tofauti na kazi anazozifanya na maisha mengine ndo kama haya alivyokuambia anayoyaishi tofauti na maisha ya kuigiza. Tulikuwa naye Mr. Kawaida ambaye yuko nyuma ya kamera featuring yake Levo, na mimi naitwa Evelyn Chadora na hii ni Star Extension Media Pro. Subscribe, like, comment kwenye YouTube channel yetu.
Hello, naitwa Shamila Rashid Ndwangila aka BI.STAR Mwadawa Mamwazani. Jamani, nina majina mengi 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 mengi, mwanamkasi wa mchongo. Jamani, niko kwenye Star Extension Media Pro. Usikose kuangalia, utapata burudani nyingi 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 na utajua vitu vingi ambavyo huvijui. Karibuni sana.